What's up, what's up my people, mko poa, mko sawa? Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka Lil Ommy. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel yako ya kijanja, the number one youth entertainment YouTube channel on the planet, LilOmmyTV, you already know. Na ndio maana umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani zinapodrop. Leo nimekuja na listi ya wasanii 10 au watu maarufu 10 waliofunga ndoa mwaka 2016. Leo nimekuja na listi ya wasanii 10 au watu maarufu 10 waliofunga ndoa mwaka 2016. Haziendi kwa particular order sana, nitaanza tu randomly. Nafasi ya 10 ni Tunda Man, msanii kutoka Tip Top Manzese, alifunga ndoa mwaka huu kule Morogoro. Nafasi ya 9 ni Mabeste na mchumba wake wa muda mrefu anaitwa Lisa, na wao pia wamefunga ndoa kwa mwaka 2016, na ilikuwa ni ndoa ambayo ilivutia watu wengi na walipata pongezi kibao kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mabeste na Lisa, na unafahamu kwamba Lisa na Mabeste ni wachumba ambao wamekuwa wakivumiliana kwa muda mrefu sana. Nafasi ya 8 ni Shamsa Ford, huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, alifunga ndoa na mfanyabiashara maarufu kwa kuuza pamba za kijanja za vijana, jamaa ambaye anafahamika kama Chidi Mapenzi. Nafasi ya 7 ni mpishi mtayarishaji wa ngoma kibao za wasanii wa Bongo Flava kutoka AM Record. Ameshatoa hits kibao jamaa toka long time, na mwaka huu naye amefunga ndoa, anafahamika kama Bob Manek. Nafasi ya 6 ni moja kati ya rap ambao wanawakilisha Micharazo Click, Nyandu Tozi. Kwa mwaka 2016 naye aliamua kuuacha ukapera na kufunga ndoa. Nafasi ya 5 ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo ZITTO Kabwe, naye alisafiri hadi huko visiwani Zanzibar kufunga ndoa na mchumba wake kwenye shughuli ambayo ilikuwa ya kishikaji fulani tu hivi, haikuwa na nyomi sana la watu wengi kupiga ubwabwa wa bure, la hasha. ZITTO Kabwe alifunga ndoa na mchumba wake aliyefahamika kama Ana Bwana. Nafasi ya 4 ni kwa comedian mkali wa Bongo na moja kati ya comedian ambaye amekuwa akipendwa na wadada wengi, watoto na watu wa rika mbalimbali. Ni miongoni mwa mastaa wa Bongo wachekeshaji ambao kwa mwaka 2016 na wao wamefunga ndoa, na ndoa yake ilifana sana pale ambapo pia alihusisha comedians wenzake katika shughuli yake hiyo mpaka wakavaa vazi la kipolisi na ikaleta skendo kubwa sana. Huyu ni Masanja Mkandamizaji kwa mwaka 2016, ladies and gentlemen, naye amefunga ndoa. Nafasi ya 3 inaenda kwa Mr Blue Babylon Bice. Mwaka 2016 Mr Blue naye amefunga ndoa, moja kati ya marapa na msanii mkali wa Bongo Flava aliyopendwa na warembo wengi. Na wakati nafanya naye interview kwenye The Playlist, Mr Blue aliniambia there was a time yeye Mr Blue alikuwa hatongozi dem, alikuwa hatongozi kabisa msichana, yani wasichana walikuwa wanajigonga wao wenyewe. Na ilifika time Mr Blue, kwa sababu alikuwa na wasichana wengi, warembo wengi, ilikuwa inafika time anasahau yupi ni yupi, like haelewi alishawahi kutoka na nani. It's like kama anamtongoza tena kwa mara ya pili hivi, like anamuakia tena kwa mara ya pili hivi, kumbe alishawahi kupita. Kwa mwaka huu 2016 Mr Blue Bice aliamua kuacha yale mambo yake yale na kuamua kuwa na mchumba wake mmoja tu ambaye alifahamika kwa jina la Wahida na kufunga naye ndoa. Na hii inatokana na kwa maelezo ambayo Blue aliniambia, aliheshimu kauli ya mzee pamoja na mama yake ya kumwambia kwamba atulie, awe na mke ili atengeneze maisha na familia yake. Nafasi ya pili ni NUH MZIWANDA, miongoni mwa wasanii waliofunga ndoa mwaka 2016. Ile kimya kimya tu NUH MZIWANDA alifunga ndoa na mchumba wake Nawal, na hii ni moja kati ya ndoa ambayo watu ilikuwa ni ya kimya kimya, na ilikuja kushtukiwa pia pale ambapo mpenzi wake wa zamani Shilole alimpongeza NUH MZIWANDA kwenye akaunti yake ya Instagram. Shishi aliandika hivi: hongera Nuh, Mwenyezi Mungu awatie baraka tele kwenye ndoa yenu. Comments zilimwagika nyingi sana, watu wakasanuka kwamba oh, kumbe NUH MZIWANDA ameoa kimya kimya. Okay, nafasi ya kwanza hii ni watu wengi iliwashangaza, lakini pia watu wengi hawakutegemea hiki kitu. Ni rapper ambaye aliwahi kutoa wimbo unaitwa Bado Nipo Nipo, akizungumzia kwamba bado yupo sana kwenye swala la kuoa. Kuna sauti ya kike ilikuwa ikisikika MWANA FA utawalini, na alijibu bado nipo sana. Kuna sauti ya mvulana ilisikika MWANA FA utawalini, alijibu bado nipo sana. Saa watu wengi walikuwa hawategemei kwamba ingefika time MWANA FA angeweza kuoa haraka hivyo, yani faster hivyo. Mwaka 2016 mida ya jioni jioni hivi saa 1-2 usiku, MWANA FA tuliona picha kwenye mitandao ya kijamii akifunga ndoa, moja kati ya ndoa ambayo ilikuwa simple sana kwa mujibu wa washikaji zake wa karibu, na ni ndoa ambayo tulikuja kuifahamu kupitia mitandao ya kijamii. Hata swaiba wake wa karibu AY Ambwene Yesaya alizipata taarifa za FA kuoa siku hiyo ya ndoa, yani alipigiwa simu akamwambia, oya mwanangu, mimi leo ndo namaliza hivyo. MWANA FA alifunga ndoa mwaka 2016 na mchumba wake wa long time aliyefahamika kwa jina la Helga. Hiyo ndo list ya watu 10 au mastaa 10 waliofunga ndoa kwa mwaka 2016. Haimaanishi wao tu, wapo wengine kibao, lakini imebidi nije na list ya watu 10, mastaa 10 ambao wamefunga ndoa kwa mwaka huu 2016. Asante kwa kuendelea kufuatilia channel yako ya kijanja, channel yako namba 1 ya burudani, LilOmmyTV kwenye YouTube. Kama bado hujasubscribe, please subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata exclusive na habari zote za burudani Zinapodrop. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka Lil Ommy. Make sure pia unanifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina rahisi tu simple Lil Ommy, LILOMMY, Lil Ommy, Omari Tambwe. Bonyeza subscribe hapo chini kitufe fulani hivi chekundu, utakuwa mjanja sana na utakuwa unapata updates na exclusive zote zinapodrop kwenye the number one youth entertainment YouTube channel on the planet. Oi, I'm out. Baadaye baadaye wanangu.
The Playlist ni show kali ya weekend inayowashusha mastaa kibao kuchagua ngoma tano kali wanazozikubali. Ni kila Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana kupitia frequency ya 101.5 Times FM na Lil Ommy. Karibu kwenye show kubwa ya weekend. It's all about music.